Letu kubwa ni kuwa na walimu ambao ni konki, walimu ambao ni mahiri, walimu ambao ni wazoefu, walimu ambao wanamfanya mtu aliyefeli kuweza kufaulu. Ndio kazi yetu kubwa sana.
Wow, na wale ambao walifeli kidato cha nne, wengine tunaangalia vipi, sababu kuna wengine wengine wamekata tamaa, wanasema hakuna kazi ya kufanya, kurudi watu wanasema jishughulishe kabisa.
Mimi ninachoweza kuwashauri na kuwapelekea ni kwamba maisha ni milima na mabonde, hakuna sababu za mtu kukata tamaa. Unapokata tamaa unatoa fursa ya kufeli, na hata kama unakata tamaa, kubali mtu akakudhoofisha, kubali mtu akakufanya wewe uwezi, na unapompa hiyo fursa ni kwamba utakuwa uwezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio hupewi na mtu, mafanikio unatafuta wewe mwenyewe. Kingine ni kwamba labda ni waase wazazi na jamaa ambao wamekuwa ni ndugu na wazazi na walezi wa wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa amefeli, sisi wazazi na jamii inayomzunguka wanafunzi tunapaswa kumtia moyo, kumpa faraja, lakini pia kumweleza kwamba inawezekana, tumshike mkono, tumtie moyo na tumpe mbinu na namna nyingine ambavyo anaweza kurudi shule. Na tunapopeleka shule tutafute shule ambazo ni nzuri, bora, ambazo zina walimu wazuri, si bora shule. Vijana wengi wamekuwa mwaka mwingine, kwa maana kwamba mtu ana uwezo kutoka kidato cha kwanza basi kupita kwa miaka mitatu. Mwaka mmoja anarudi tena form 4, mwaka wa pili anarudi tena form 4, na ule mwaka wa tatu anarudi tena form 6 na anarudi tena form 6 na anaingia chuo kikuu. Kwa ujumla ni kwamba kazi yetu kubwa ni kurudisha matumaini ya vijana ambao wamefeli mitihani form 4, form 6 na 2 3 na wanapata credit na wanasonga mbele katika dhana nzima ya kurejesha matumaini yao. Na jeuri letu kubwa ni kuwa na walimu ambao ni konki, walimu ambao ni mahiri, walimu ambao ni wazoefu, walimu ambao wanamfanya mtu aliyefeli kuweza kufaulu. Ndio kazi yetu kubwa sana.
Wow, na wale ambao walifeli kidato cha nne, wengine tunaangalia vipi, sababu kuna wengine wamekata tamaa, wanasema hakuna kazi ya kufanya, kurudi watu wanasema jishughulishe kabisa.
Mimi ninachoweza kuwashauri na kuwapelekea ni kwamba maisha ni milima na mabonde, hakuna sababu za mtu kukata tamaa. Unapokata tamaa unatoa fursa ya kufeli, na hata kama unakata tamaa, kubali mtu akakudhoofisha, kubali mtu akakufanya wewe uwezi, na unapompa hiyo fursa ni kwamba utakuwa uwezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio hupewi na mtu, mafanikio unatafuta wewe mwenyewe. Kingine ni kwamba labda ni waase wazazi na jamaa ambao wamekuwa ni ndugu na wazazi na walezi wa wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa amefeli, sisi wazazi na jamii inayomzunguka wanafunzi tunapaswa kumtia moyo, kumpa faraja, lakini pia kumweleza kwamba inawezekana, tumshike mkono, tumtie moyo na tumpe mbinu na namna nyingine ambavyo anaweza kurudi shule. Na tunapopeleka shule tutafute shule ambazo ni nzuri, bora, ambazo zina walimu wazuri, si bora shule. Vijana wengi wamekuwa.